Kwa majina naitwa Baraka Chipamba, ni afisa sheria kutoka Tume ya Kurekebisha Sheria Tanzania, ambapo tupo hapa kwenye maonyesho ya Nane Nane, lakini pia tumependa kuwatembelea watu ambao wanahusika na sekta ya kilimo pamoja na ufugaji, ambapo lengo kubwa la kuwatembelea ni ili kuweza kuwapa elimu kuhusiana na sheria zinazoshughulikia ustawi wa wanyama Tanzania, ambao ni sheria sura namba 154. Lakini kwa nini tunatembea? Kwa sababu ni jukumu la tume. Miongoni mwa majukumu ya Tume ya Kurekebisha Sheria Tanzania ni pamoja na kutoa elimu kwa umma, lakini pia kufanya masuala ya utafiti na mapitio ya sheria pamoja na kufanya tathmini ya sheria zote za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ili ziweze kuendana na mazingira ya sasa nchi yetu. Kwa tunagusa mpaka sekta ya kilimo na ufugaji kwa sababu zipo sheria mbalimbali ambazo zinahusiana na maeneo hayo. Kwa leo tumekutembelea upande wenu wa wafugaji ili tuweze kuwapa elimu hususan ya sheria ya ustawi wa wanyama.
Leo tumependa kutembelea kwenye banda hili, tumekutana na wataalamu, pia tumekutana na wadau ambao ni wakulima pamoja na wafugaji. Kwa hiyo kwa leo tunapenda kutoa elimu kuhusiana na sheria ya wanyama, sheria ya ustawi wa wanyama sura namba 154. Katika sheria ya wanyama kumeelezewa haki mbalimbali za wanyama. Kwa hiyo ni vyema mdau kama mfugaji ili aelewe wanyama wana haki gani. Maana watu wengine wanaona wanyama kama kitu cha kupuuza, lakini tunatakiwa tujue kwamba wanyama ni uchumi, si ndio? Ukiwa umefuga maana yake tunaamini wewe unachangia kwenye pato la taifa. Kwa hiyo ni vyema ukatambua sheria inasema nini kuhusu hao wanyama. Wanyama wana haki gani? Haki ambazo zimetamkwa kwenye sheria za wanyama, haki ya kwanza ni ile haki ya kumpa mnyama matunzo au malisho bora. Unapokuwa umefuga wanyama aina mbalimbali, wanyama majumbani, sheria inataka kwamba wale wanyama wapate matunzo. Matunzo yale yanahusika na nini? Chakula. Kama ni majani, yawe majani bora kwa ajili ya mifugo. Apewe pia maji, asipate kiu. Wanyama wetu tunajua huko vijijini, maeneo ya wafugaji wanatembea mwendo mrefu kwa ajili ya malisho. Lakini sheria inataka kwamba wale wanyama wanapaswa wapate maji ili wasipatwe na kiu, maana tunatambua kwamba wakipata kiu muda mrefu matokeo yake wanafanyaje? Watafariki au watadhoofu kiafya. Kwa hiyo ni haki ya kwanza ya mnyama. Haki ya pili ni kuwa katika mazingira bora. Naposema mazingira bora na maana gani? Mazingira bora maana yake ni kwamba anafugwa kwenye banda zuri, banda safi lenye hewa na banda linaweka nini? Kivuli. Sio mnyama unamweka kwenye banda, banda linakiza, banda limejaa tope, halijasakafiwa vizuri. Kwa hiyo tuna sheria inataka kwamba mnyama anapokuwa kwenye banda lile, mfugaji anapoweka banda lake pale asikae kwenye tope, maana kuna ule ugonjwa wa kwato. Ukimweka kwenye tope zile ataugua ugonjwa wa nini? Kwa hiyo sheria inamlinda yule mnyama asipate magonjwa, akae kwenye banda safi lenye hewa nzuri. Lakini vile vile sheria inasema kwamba mnyama ana haki ya kupata nini? Matibabu. Ndio maana serikali imeweka aina mbalimbali za chanjo.
Majina naitwa Hosea Godwin Mkidisi. Nimefurahi kupitia maonyesho ya Nane Nane baada ya kukutana na Tume ya Kurekebisha Sheria Tanzania. Ninashukuru kwa namna ambavyo wamekuja kutupa hii elimu. Mimi nimeifurahia kama mdau wa kuzalisha malisho, kwani nimeona hapa kwa namna ambavyo wameeleza lengo kubwa ni kurekebisha haki za wanyama. Ni kweli kwamba bila malisho nimeona wameyazungumzia hapa kwamba bila malisho ina maana mnyama huyu hawezi akapata haki yake. Kama hapo alivyozungumza habari ya kusafirisha kwamba kweli mnyama unaweza ukamtoa Singida, ukamtoa Simiyu, ukampeleka Dar es Salaam, lakini lazima afike eneo apumzike. Sasa pale anapopumzika atafanyeje? Kwamba lazima apate malisho. Kwa hiyo mimi kama mdau nimeona hii kwangu ni fursa, na pia nimefurahia kwamba kumbe hili jambo na serikali imeshalitazama kwa mapana. Kwa hiyo mimi nimejikita kuzalisha malisho kwa maana kwamba ya kutatua sasa hii changamoto ya malisho. Kwa hiyo kwa hii tume ninaipongeza kwa hatua hizi kwamba za kwenda kuwatembelea wadau moja kwa moja, kwa maana kwamba ya kushirikishana na kuweza kujua changamoto kwamba ni nini kifanyike katika kutatua, katika kuboresha haki za wanyama, kwa sababu wanyama tumewachukulia kama ni wanyama, yani tumewachukulia kama kiumbe kingine tofauti, Lakini kumbe mnyama naye anahitaji haki ya msingi.
Jina yangu naitwa Wilfred Mohamed Mande, nimetokea Singida. Nimefika hapa katika maonyesho ya Nane Nane nikiwa na punda kwenye banda letu. Kwa elimu tuliyoipata katika shirika la Inner Transformation Tanzania, limetufundisha mambo mengi kuhusiana na ustawi wa mnyama punda. Tukizingatia pale tulikotoka kule nyuma, punda alikuwa hathaminiwi, alikuwa anaishi tu, lakini alikuwa anatendewa vitendo vya uovu kama alivyo toka kuzungumza madam pale. Lakini mara baada ya shirika kutupatia elimu ya ustawi wa mnyama punda na kutufundisha zile haki tano stahiki za mnyama punda, ambaye ni haki ya kwanza ni kupata chakula na maji ya kutosha, haki ya pili kutoogopeshwa, haki ya pili kuachwa katika mazingira yake ya asili, haki namba 5 na ya mwisho, katika haki ile namba 5 ya mwisho ni haki ya kutibiwa na kupata matibabu mengine kama wanyama wengine.